Yanga Sports Dar es Salaam ipo kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba inapunguza baadhi ya wachezaji ambao kwa mujibu wa kocha Mwinyi Zahera alisema wale ambao hawakucheza nusu karibia ya mechi zote ama kwenye ligi basi wataondoka ndani ya kikosi hicho na kuhakikisha kwamba analeta wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuweza kutia nguvu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo wapo ambao wataondolewa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini nina taarifa kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi, mchezaji na kiungo hatari kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa zake ninazo. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Subscribe. Baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asalamu alaikum. Mimi ni Johnny Martin. Karibu na uweze kunifuatilia nikufahamishe kile ambacho ninacho kuhusiana na taarifa ndani ya klabu ya Yanga. Kiungo hatari na kiungo ambaye anaujua mpira kutoka DR Congo, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anaichezea Yanga ya Dar es Salaam. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaonekana ni muhimu ndani ya kikosi hicho, na mchezaji huyo ambaye alikula mkataba mzuri na kuendelea kupata pesa nzuri ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, unafahamu msimu unaelekea ukingoni ama msimu umemalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Kila timu ina haha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inapata saini za baadhi ya wachezaji na wale wachezaji ambao ni muhimu ambao wamebakiza muda mchache kuhakikisha kwamba wanabakiwa nao, kwa maana kwamba kuwashawishi na kuweza kuwapa mkataba mpya kwa ajili ya kuweza kusalia ndani ya klabu hiyo. Yanga imefanikiwa kuweza kumpa mkataba mwingine mpya Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amesaini mkataba wa miaka 2, mkataba huo ambao utamweka ndani ya klabu hiyo kwa muda wote huo, na atakuwa akipata shavu ama atakuwa akipata mshahara mzuri tu ndani ya klabu hiyo. Hatua hiyo imefikia na klabu ya Yanga baada ya baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuweza kumaliza mikataba yao na wengine kukaribia kuweza kumaliza mikataba yao, hivyo kuhofia baadhi ya wachezaji ambao ni wanaonekana muhimu ndani ya kikosi hicho, wanahofia huenda wakaondoka bure kwa maana wasifaidishe timu hiyo. Hivyo Yanga imeonekana vizuri na imeweza kumsainisha mkataba Papy Kabamba Tshishimbi. Hivyo basi ataendelea kusalia ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani na ataendelea kumuona ndani ya uzi wa Jangwani kwa misimu mingine kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata mkataba wa miaka 2. Hizo ndo taarifa ambazo ninazo na nimeona nikufikishie uweze kufahamu kuhusiana na hizi tetesi za usajili, ama nani amekwenda wapi na nani amefanya nini kwenye msimu ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya 2019 2020. Hiyo ndiyo Yanga mpya, na Yanga sasa hivi inafanya mabadiliko kwa ahadi ambayo wameitoa kwa wapenzi pamoja na mashabiki kwamba watahakikisha wataifurahia klabu yao kwa sasa hivi. Ndivyo ambavyo wametoa ahadi hiyo. Kwa hiyo tusubirie kuiona Yanga na ahadi ambazo zitakuwa zinatekelezwa kwa kipindi hiki baada ya kuweza kupata uongozi mpya ndani ya kikosi hicho. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kukufahamisha kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.